Ibada yenye daraja ya juu zaidi kuliko zote, siku zote tambua, ni kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ndugu zangu inataka maamuzi, inataka mabadiliko, inataka tuwe na msimamo katika ibada hii. Kinyume cha hivyo hutoweza kupata matunda ya ibada hii. Tunatakiwa tubadilike, tunatakiwa tubadilishe fikra zetu, tunatakiwa tubadilishe familia zetu na tubadilishe jamii yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka wao wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Kongamano kama hili ndugu zangu Waislamu, lengo kubwa ni kuonyesha fursa za kubadilika, njia za kubadilika, namna tunaweza tukafanya tukabadilika. Ndio malengo makubwa ya makongamano kama haya. Na kwa ni kongamano la maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunatakiwa tuonyeshane fursa, mimi mzungumzaji na nyinyi ndugu zangu, ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama tutazitumia vizuri, wallahi tutabadilisha nafsi zetu, tutabadilisha familia zetu na tutabadilisha jamii zetu, lau tutazitumia hizo fursa vizuri. Na ndio lengo la makongamano kama haya. Mimi nilikuwa nimetoa slogan au kauli mbiu ambayo Sheikh Dr. Qahtan kaniwahi, ilikuwa inasema hii ni Ramadhani yangu ya mwisho. Kwa Sheikh Salum wakati anazungumza, subhanallah, kama vile kuna tawaturul afkar, kwamba kila mmoja aliyehudhuria katika hili kongamano, kwanza tumuombe Allah na kumlilia atufikishe Ramadhani kabisa, kwa nia thabiti kabisa. Wangapi walikuwa na nia ya kufika Ramadhani? Tumewazika, tumewaaga, hawapo katika mgongo wa ardhi. Na wangapi watatoweka katika masiku haya yaliyobaki, tutawapeleka makaburini. Wengi tu. Na walikuwa na azma, lakini ajali yao imefika. Mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya Ramadhani. Na akitufikisha ndani ya Ramadhani, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize Ramadhani, kwa sababu huenda ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Nikiwauliza kama walivyouliza Dr. Qahtan, ni wangapi waliohudhuria katika viwanja hivi ambaye ana uhakika atafunga mwezi wa Ramadhani mwaka huu? Anyoshe mkono. Hakuna. Ni wangapi ambao wamehudhuria hapa ambao wana uhakika akifika katika mwezi wa Ramadhani ataumaliza? Hakuna. Ni wangapi ambao wakiumaliza mwezi wa Ramadhani atakuwa na uhakika kwamba Ramadhani ya 2026 atakuwepo? Hakuna. Hatuna uhakika na maisha yetu hata kwa sekunde moja. Tuchukulie slogan hii na kauli mbiu hii itusaidie katika kutubadilisha. Hii ni Ramadhani yangu ya mwisho. Kama Allah atanipa upendeleo nifike Ramadhani na nifunge Ramadhani, basi ni ya mwisho. Sina uhakika na Ramadhani itakayokuja. Utaona utakachokifanya ndani ya Ramadhani ya mwaka huu itakuwa ni tofauti na Ramadhani zote zingine.